Okay, welcome and welcome again to my YouTube channel here, MIKEANN'S Reaction. Guys, I want to show you how Edwin Sifuna was in Nairobi County in today Kitengela, blocked and shocked people to see the high percentage of people joining Edwin Sifuna in Nairobi Kitengela. So watch the videos. Please remember to give this video a support of subscribing, like, and even comment. Then I will come for main reaction.
Oh. Sinaona ni kama Sifuna anaongea. Eh, ona kuna mic. Kwani walikuwa Kajiado pia?
Weka mkono juu. Haya, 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 vijana ria, vijana ra, vijana timim, wazee tialala, warembo hai, wamama mwe. We kijana, we ni mama unapiga mwe. Hayawi hayawi, hayawi hayawi, hayawi hayawi. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Walituwekea gunzo, wanadhani wanatuweza. Wanaweza? Wanaweza? Wangapi wanasema hawawezi? Wacha niwaambie mambo matatu peke yake. Vijana ria, vijana ra, vijana timim. Wacha niwaambie jambo tatu peke yake. Kila siku, kila siku wanatuambia ya kwamba hawataki maandamano. Niwaulize vijana, nini ilitoa wazungu Kenya? Nini ilitoa wazungu Kenya? Nini ilileta multipartyism? Nini ilileta multipartyism? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilifanya Ruto atafute Raila? Nini ilifanya Ruto atafute Raila? Nini ilipatia Mbadi? Nini ilipatia Mbadi kazi? Nini ilipatia Wandayi kazi? Nini ilipatia Oparanya kazi? Nini itatoa Ruto State House? Nini itatoa Ruto State House? Nini itatoa Ruto State House? Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala. Jambo la pili, nataka niwaeleze watu wa ODM. Nataka niambie wale watu ambao wako Mombasa sasa hii ya kwamba siku ya leo wako na chama cha watu, wako na chama cha ODM, lakini sisi tuna wanachama. Wako na chama lakini sisi tuna wanachama. Wakienda State House wanawacha vijana wapi? Wakienda State House wanawacha wamama wapi? Wakienda State House wanawacha wazee wapi? Vijana ria, vijana ra, vijana timim. La mwisho, vijana, la mwisho, patia Sifuna flower zake kwanza. Very good. Very good. La mwisho walituambia, very good. La mwisho wanajaribu kutisha Sifuna, wanajaribu kutisha Caleb Amisi, wanajaribu kutisha Babu Owino, wanajaribu kutisha Orengo, wanajaribu kutisha Osotsi. Wataweza hawawezi? Wataweza hawawezi? La mwisho nataka niwaambie vijana, tuliambiwa ya kwamba yule mama mboga aliye chini atatolewa kwenye kiosk awe na supermarket.
Nani ako na supermarket hapa? Nani ako na supermarket hapa? Tuliambia vijana wetu watawacha kuendesha bodaboda, watakuwa na mabasi. Nani ako na basi hapa? Nani ako na basi hapa? Kwa hivyo tunasema asanteni.
Haya, Kitengela oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Kwa maombi yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kitengela tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Munanijua? Munanijua mimi ni nani? Mimi ni nani? Asanteni sana, tumekuja hapa na viongozi wengi. Nataka nipewe list. Munaniona vizuri? Kwa maombi yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kitengela tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Munanijua? Munanijua mimi ni nani? Mimi ni nani? Asanteni sana, tumekuja hapa na viongozi wengi. Nataka nipewe list ya viongozi hapa. Walisema sisi ndio wachache, leo tutawahesabia wajue sisi ndio wengi, si ndio? Munamuona Babu Owino? Munamuona Babu Owino? Munamuona Eric Changanya hapo? Munamuona Caleb Amisi? Munamuona Governor James Orengo? Munamuona? Munaona Godfrey Osotsi? Munamuona vizuri? Munaona Brian Weke? Tuko wengi sana, tafadhali nipewe list ya majina yote ili waweze kusalimia wananchi, si ndio? Walisema hatuwezi kuingia Kitengela. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumeingia hatujaingia? Asante sana. Haya, hawa wasikii, si tusonge tu mbele tafadhali. Unajua wakora waliingia kwa stage yetu asubuhi wakavunja mitambo ati kutuzuia tusiweze kuongea na nyinyi. So kama kuna mahali kuna upungufu wa sauti, naomba msamaha.
Okay, welcome, welcome again to my YouTube channel here, MIKEANN'S Reaction. Guys, do you know that Edwin Sifuna blocked Nairobi in Kitengela today because Linda Mwananchi rally imekuwa pale Kitengela na watu wamejitokeza wengi wengi zaidi pale Kitengela kuhudhuria rally ya Edwin Watenya Sifuna. Na Edwin Watenya Sifuna rally zake kwa hakika ukiangalia utaona ya kwamba rally zake ni rally tofauti sana na ni rally ambazo zimeweza kukubalika na si maeneo tofauti tu bali ni Kenya nzima, kwa sababu ukiangalia rally ambazo Edwin Sifuna anazifanya ni rally ambazo watu wamezikubali ama umati mkubwa wa watu umeweza kukubali kufanyika ama kumfata Edwin Sifuna. Na ndiposa pale Kitengela umesikia akisema ya kwamba yeye kitu ambacho amekibakisha ni kusema tu ama kutangaza msimamo wake dhabiti, atasimama vipi, ataelekea vipi na atafanya lipi. Kwa sababu mbona niseme hivyo, umeona ya kwamba alikuwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, kwa sababu kuna fununu ambazo zilikuwa zimeenea kwenye mtandao ya kwamba Kalonzo Musyoka ajiunga na William Samoei Ruto, but Kalonzo Musyoka mwenyewe kasema wazi ya kwamba cannot, will not join William Samoei Ruto no matter what happen. Then watu wakawa wamesema ya kwamba Kalonzo Musyoka ni msaliti, kwamba anafanya vitu ambavyo havistahili ama havistahiki. Na lingine ni kwamba akawa amesema ya kwamba watu wakawa wanajitokeza wakisema ya kwamba is a high time Edwin Sifuna kuexplain msimamo wake dhabiti na kuanza siasa, but tunajua kwamba mambo bado na wakati wa siasa pia hujaweza kufika vizuri, na ndiposa utaweza kukubaliana nami nikisema ya kwamba saa hizi imefika mahali ya kwamba Edwin Watenya Sifuna ananoa tu makali yake ama anaweza kufanya tu aweze kuaminiwa na jamii, na si jamii tu ya Mlembe peke yake, bali taifa nzima la Kenya waweze kumwamini, waweze kumfata na waweze kukuwa na ile trust, kwa sababu waamini ya kwamba wakiwa na Edwin Sifuna watakuwa kwa mkono salama. Na ndiposa utaona ya kwamba people are moving from their leaving their party and join Edwin Watenya Sifuna. Why? Because wanajua ya kwamba Edwin Watenya Sifuna manifesto yake na Wakenya ni vitu ambavyo vimeingiana na vimeoana, na ndiposa utaona pale Kitengela watu wamekuwa wengi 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 zaidi, na wengine nikasikia mwingine anasema ya kwamba sisi hatuhitaji lolote ama hatuhitaji kufanyiwa kitu chochote, kile ambacho tunahitaji tu ni kuhakikisha ya kwamba umefika kwenye debe. So mwingine nikawa namuuliza, do you agree ama unakubaliana na hili swala la Edwin Sifuna kufika kwenye debe? Akawa ananiambia ya kwamba Edwin Sifuna ni pressure ya watu, wanampressure tu, but ye mwenyewe huenda akawa ataki hata hichi kiti. But nakumbuka the last moment ambayo Raila Amolo Odinga alikuwepo, kuna kitu Edwin Sifuna alisema na akawa amechukuliwa sana mzaa. Edwin Sifuna akasema hivi ya kwamba hata mimi nimetosha kumwongoa William Ruto mamlakani, na mkinipa nafasi ya kuweza kumng'oa William Ruto mamlakani, asubuhi na mapema William Ruto anaenda nyumbani. Then Raila Amolo Odinga akasema kwamba who told you that comes 2027 ODM cannot run for presidency? Who told you? And that's why ukiona kwamba t-shirt ya Edwin Sifuna anayoivaa inakuanga imeandikwa kwamba who told you. That is the main thing that, okay, the last thing where Raila Amolo Odinga said before apoteze maisha yake ama before aage dunia, na ndiposa ilibaki kama hulka ama tabia ambayo Edwin Sifuna anaenda nayo, na anafanya hivi ili aweze kukubalika na jamii, because anajua ya kwamba once aweze kukubalika na watu ataweza kuwa mtu wa muhimu, na si Nairobi ama Western dunia, Kenya nzima, kwa sababu ukiangalia percentage kubwa utaona ya kwamba mahali ambapo Raila alikuwa anapata 5%, Edwin Sifuna nafikiri ameweza kuongeza, imefika 10% ama 15. Ukiangalia mahali kama Mount Kenya kuna asilimia kubwa sana imeongezeka. Ukiangalia Uasin Gishu kuna asilimia kubwa imeongezeka. So utaweza kuamini ya kwamba day in day out Edwin Sifuna is increasing for some percentage kwa politics yake. Hivyo ndivyo utaona ya kwamba anazidi kujitia nguvu. So kuna rally zingine ambazo anazipanga, na pia wacha tuone kama kweli itajaa jinsi inajaa.